Ona shoga yangu Sonita. Nimemwona mdogo wako pale anafagia. Je, ameolewa pale?
Grace bwana, umemwona nani?
Si mdogo wako huyu Nasra.
Aha. Sasa nimeanza kuelewa.
Umeelewa nini?
Hamna tu shoga yangu.
Mwenzio kapata bahati ya kuolewa. Bado wewe.
Kuna kitu ukijui Grace. Ndoa ni mpango wa Mungu. Na Nasra pale ni wakati wa Mungu umefika. Yeye kuwepo pale ulipomuona. Sawa?
Haya.
Njoo hapa mke wangu. Hivi unataka niseme mara ngapi?
Kwani kuna nini mme wangu?
Eti kuna nini? Wewe si ukataza kupiga story na familia ya kina Sonita au unajizima data?
Lakini ile familia mbona haina shida yoyote mme wangu?
Nimesema sitaki mazoea na familia ile.
Nisamee mume wangu.
Nisamee mume wangu, yaani kusamee samee tu kwa msamaha wa kunisimamia namna hiyo kweli? Hem, niondokee hapa mimi. Sauti pole. Acha hiki hataki, acha hiki hataki. Huyu ni mke au jana mke tu? Kuna hatari ya kumpeleka akafanyiwa maombi. Kuna kila namna. Anaonyesha sio msikivu kwa sasa. Tunabishana. Ni kama mimi naweza kumuita mume wangu na yeye akaniita mke wangu. Lakini hicho kitu hakiwezekani. Hawezi kunishinda. Kama mwisho leo nimeongea. Akirudia tena anakutana nacho. Nakaa kimya.
Mamdogo. Mamdogo.
Kuna shida?
Samahani, kuna jambo nataka kukuuliza, maana sielewi.
Bila samahani unaweza kuuliza.
Hivi mimi sijaelewa utaratibu wa ndoa ya Nasra. Umemwozesha kwa yule kaka, hajatoa hata posa. Eti nashangaa ipo pale kwake. Yaani hamna hata wazazi, ndugu wa pande zote mbili. Kila kitu amefanya mwenyewe. Sijui hata imekaeje.
Wewe kinakuuma nini? Kinachokuwazisha sana kwenye akili yako humo ni nini? Na mwenzio kaolewa, ana mume wake, anapika kwake na kupakua. Wewe kinachokuuma nini? Na si uolewe?
Hamna.
Ila ndo hata ndugu.
Ndio hamna hata ndugu yoyote yule. Kwani mimi sio ndugu? Nilichokifanya nakijua mwenyewe na nina akili, afu usinipangie. Si umenielewa?
Basi mama mdogo, mimi nilikuwa nauliza tu, sio kwa ubaya.
Basi mama mdogo, nilikuwa nauliza sio kwa ubaya. Mzee kaolewa mama. Kapata mume. Ana enjoy ni maisha yake. Wewe kinachokuumiza ni nini? Uolewe na wewe. Afu usiniletee kiwingu. Tutakosana sasa hivi na mabanzi juu. Si umenielewa? Hebu inuka kapike huko. Kazi kunimezea tu ugali hapa nyumbani mbwa wewe. Inuka nimekwambia. Changanyana tu hapa.
Kipala we kipala, kipala we kipala, una mambo ya ajabu, umogopi hata Mungu, unawaiga wazungu.
Odi. Odi.
Una mambo ya ajabu.
Habari ya kazi mheshimiwa.
Salama tu.
Mimi naitwa Anko Kipala. Nauza kuku, nafanya na delivery. Kwa hiyo kama utakuwa na uhitaji wa kuku kwa ajili ya kesho, naweza nikakuletea.
Bei zako nzuri?
Ni nzuri sana mheshimiwa. Zinaanzia na kuanzia 20, 15, 30 mpaka 40.
Sawa, niletee kesho wa 20.
Wa 20.
Nzuri.
Sawa mheshimiwa.
Nataka nijipongeze na mke wangu.
Sawa. Nashukuru sana. Nadhani kesho naweza nikawahi mapema sana kwenda polini kwenda kuchukua kuku.
Sawa.
Asante sana mheshimiwa.
Bila shaka. Sawa, unaweza kwenda.
Asante.